Rais mstaafu Uhuru Kenyatta haonekani kuondoka kwenye jukwaa la siasa za humu nchini na kimataifa hivi karibuni, hasa baada ya kuteuliwa na Muungano wa Afrika AU kuongoza ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi nchini Nigeria baadaye mwezi huu.
I'm retired but not. Ama ni namna gani?
Rais huyo wa zamani sasa ataongoza kikosi cha waangalizi wengine 90 katika shughuli hiyo kwa niaba ya AU nchini Nigeria, ambako hali ya taharuki inaendelea kuongezeka kadri siku ya uchaguzi inavyokaribia. Waangalizi hao watahitajika kutoa tathmini sahihi na isiyo na upendeleo kuhusu mchakato wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kiwango ambacho uendeshaji wa uchaguzi unakidhi viwango vya kanda, bara na kimataifa vya uchaguzi wa demokrasia.
And I look forward to opportunities that will enable the region to continue working closely.
Hili ni jukumu la pili kwa Uhuru baada ya kustaafu. Muungano wa Afrika kwanza ulimteua kuwa mjumbe katika mzozo kati ya serikali ya Ethiopia na vuguvugu la ukombozi wa jamii ya Tigray. Jukumu hilo la rais mstaafu amelitekeleza pamoja na lile alilokabidhiwa na Rais William Ruto la kuongoza mazungumzo ya amani kwa niaba ya serikali ya Kenya katika eneo la Maziwa Makuu na Upembe wa Afrika. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.